Sisi tupo tutakuwa tuna magari mazuri, mandinga ya kifahari, makroni, watoto wazuri. Yaani nilikuwa mtoto kwa Mzee Asumani juzi namuona tena ndinga kroni, kaka kroni, mimi na mind kroni.
Wanangu, yani mimi leo hii yani wa kuweza kunipeleka kwa mganga ili mambo yangu yawe sawa. Asante nitafurahi sana kwa sababu da sielewi yani.
Kaongea kitu serious ujue. Kitu cha maana sana. Hata mimi natamani kitu kama hicho.
Wanaume support. Hebu ngoja kwanza mboga zangu zisikauke kwanza.
Maana
Anaingiza 100, 200, 300, maisha yanaenda.
300 inaingia.
Ah, taratibu tunamwaga maji.
Sasa sikia nikwambia, au umeshakuja kwenye biashara yangu, tulie bwana.
Ah, nitaenda na mboga moja leo hapa.
Sasa hautoki na chochote. Ngoja niambie kitu kimoja. Sawa? Unajua sehemu ipo. Sehemu ipo. Mimi kuna mtu nilimpeleka sehemu. Sawa? Na yule jamaa mpaka sasa hivi yani maisha yake yako hivi mstari. Sawa? Hata mimi nilikuwa nahitaji kwenda kule. Sema sina company. Kwa kuwa nyinyi mko serious kwa hili. Sawa, tutaenda.
Sasa si twende hata saa hizi.
Kwa leo haiwezekani.
Kaka, hata mimi natamani leo leo tuondoke.
Kesho mapema.
Kweli Hansi, kweli Hansi wewe kuna masiara. Kweli?
Oya, akizingua kwa hili na tumeongea tuko serious, sio kwamba tunatania. Sawa.
Oya, mimi naambia niko serious ninachowaambia.
Mimi hapa cha msingi nataka leo leo yani mimi naenda kulala hata kwake ili kesho asichomoke huyu jamaa.
Sasa wewe kwangu vipi? Mimi nimeshawaambia kesho nitawapeleka. Wewe uje kulala kwangu ili iweje sasa? Kesho mimi sifuati mzigo, tunaenda huko. Sawa, nyinyi fanyeni hivyo kesho njooni tuondokeni.
Basi sawa.
Basi sawa.
Au sio?
Ila iwe mapema yani saa 12 tumeshaondoka wewe.
Basi fresh, haina shida.
Mimi ngoja niende hivi. Wewe unabaki au tunaondoka?
Tunaenda pale kijiweni kwangu.
Basi poa. Mimi kama vipi tutaonana basi.
Bwana. Poa basi.
Mimi ngoja nikafanye maandalizi kesho mapema.
Mpenzi wangu,
Naam, mke wangu.
unajua mwaka ngapi sasa?
Mwaka ngapi kuhusu nini tena mke wangu?
Mwaka ngapi tumekuwa tunaishi tu?
Kumbe lilikuwa hilo. Ah, ni kweli. Muda mwingi, mwaka wa tatu saizi.
Kwa hiyo
Unajua kabisa navyopambana kwa ajili ya kufanikisha hili mpenzi wangu. Kwa hiyo mi naamini hakuna kinachoshindikana, napambana kwa ajili ya kufanikisha harusi yetu.
kweli
Yeah.
nitafurahi kwa sababu mimi nimechoka kuishi tu.
Mi pia nitafurahi kwa sababu pia wazazi wetu tutakuwa tumewafurahisha.
Nitashukuru. Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena mke wangu?
Si unamjua yule mamangu mdogo yule?
Yule wapi yule? Wapi kule?
Gongo la Mboto.
Ya, Gongo la Mboto nikajua Buza.
Ana shule ya mtoto wake
Nani yule?
Leila.
Leila.
Tarehe 25. Mchango 50,000.
Ndio.
Na sare kijora, sio hivi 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 vile vizuri yani kabisa.
Vile vile vigumu yani. Ukivaa unapendeza.
Hicho ninataka 35.
35,000 kwa 50 inakuwa 85.
Alafu nataka niende saluni na nitengeneze uso nipendeze.
We.
Ndio. Nataka na viatu.
Na viatu. Okay, umeshapiga mahesabu inahitajika shilingi ngapi?
Kama 150,000 hivi.
150,000. Ah, sawa mke wangu, hilo sina shaka, nitapambana kwa ajili ya hilo, tufanikishe hilo.
Kweli.
Ya, nitapambana ili hata ukipita, okay, wa mtu anapita ya hivyo.
Nionekane yani wa fulani unajua kunitunza.
Kwa hiyo nitapambana kwa ajili ya hilo, wala usiwaze.
Jamani, asante mpenzi. Jamani, nashukuru.
Asante. Sasa fanya uniletee maji ya kunywa kwanza.
Yaani usijali.
Yeah.
Hivi wewe Monica, wewe tu tabia yako ukojua bado hujaacha. Mbona una tabia mbaya sana wewe?
Nimeacha.
Kwa hiyo yale maji pale kitandani. Naongea na wewe.
Sikojui.
Kwa taarifa yako, ukija kuolewa ukaenda kwa mume, unaachika unarudi hapa. Na ukirudi hapa Huolewi tena. Na kwa taarifa yako godoro likiisha lile, silinunui tena, utarudia chaga. Ng'ombe wewe. Tabia gani ya mtu mzima kama unakojoa kojoa? We kaka, njoo hapa. Njoo hapa. Kwa hapo tuone tumekaa mimbu hapa eh?
Habari ya saizi.
Hatujaziandika. Ulivyokuwa unatupita hapa ulikwenda kumpa jirani yako salamu. Naomba kodi yangu ya nyumba. Kaka, naomba kodi yangu ya nyumba.
Mama nyumba, naomba nivumilie, kodi yako nitakupa.
Naomba kodi yangu.
Mama, huyu kaka mwizi huyu. Hebu angalia hivyo viatu, si ndio vile vya kwangu vilivyopotea?
Naomba viatu vyangu.
Si vya kwangu.
Hivyo viatu nimevinunua shilingi 7,000 na viomba nimemnunulia huyu binti yangu. Naomba hivyo viatu nivione. Naomba viatu nivione.
Hivi viatu vya kwangu mama nyumba.
Vya kwako siku zote kwa mtoto wa kike unavaa viatu.
Hivi viatu vya mteja wangu.
Mteja wako ananunua viatu chakavu. Ha? Jamani.
Alafu
Alafu naona unaongea nini? Kila siku ananika magodoro tu kikojoza unaongea na watu wazima kwa nini?
We! Koma!
sijikojolei wewe.
Mwanangu akojoi. Ya kwako yanakushinda mwanangu, utayaweza wewe? Muone.
Kingine mama. Juzi nimeenda chooni, kaja kunisimamia mlangoni, ananiambia nifanye haraka nitoke. Ananiambia toka toka toka, huyu alivyokuwa na tabia mbaya.
Ha! Tena ukome. Mwanangu akienda chooni inabidi amalize haja zake zote. Hii nyumba sio yako, utabaki kuwa mpangaji tu. Au umejisahau kwamba ni mpangaji hapa? Kodi yangu naitaka tarehe 10 uilete kodi yangu.
Mama nyumba.
Nenda babu. Nenda.
Mama kichwa ya watu wote, tutumie wote.
Chocha watu wote hapa kwako. Nenda. Naona unajisaulisha sana wewe. Nenda huko.
Hakuna ongea na watu wazima kikojoza, ongea na watu
We!
Kodi, lipa kodi.
wazima.
Lipa kodi.
Muone. Nenda zako huko, sura ile. Ovyo. Afu na wewe tabia yako kukojoa uache. Muone.
Mama, naona nisema kwa watu ndio maana
Nimekusema nimekwambia. We tena koma.
Wenyewe.
Karibuni.
Ah, shem.
Vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Poa, mzima.
Aisee safi. Tuondoke.
Twende toni au sio? Basi poa, mke wangu sio.
Hebu subiri kwanza, una ushatuvuva jamani.
Bwana wewe. Si unajua haraka haraka tena.
Ajabu, sio kwa haraka hizo.
Haya, bwana, mke umepata eh?
Sasa twende toni.
Tuondoke.
Poa, sasa mke wangu. Tunatoka kidogo baadaye.
Mungu usichelewe kurudi, si unajua mimi siwezi kukaa peke yangu.
Na usijali poa.
Bye.
Poa, twende toni.
Bye.
Sawa, shem.
Karibuni jamani.
Haya, kwa heri bwana.
Ah, poa, bye.
Haya, haya bwana.
Umakini mwanangu.
Ah, poa.
Yangu mimi ni huu mti hapa.
Sasa mbona hatuoni chochote?
Sasa unakuwa na masiara sana unajua.
Sio masiara, mimi na akili zangu timamu unajua. Yaani sehemu ndio hii hii.
Unamuelewa sasa.
Namuelewa wapi?